Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tuna
Hujambo ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote ambao mnaifuata Swahili Gospel TV, unapatikana sehemu mbalimbali, lakini wacha nikukaribishe katika exclusive interview hii ambayo niko nayo pamoja na Boniface Mwamposa Bordoza ambaye ni mtume kutoka Dar es Salaam Tanzania. Yuko kwenye ziara zake hapa kama tulivyokuambia katika kipindi kingine kilichopita, baada ya mizunguko ambayo aliyoifanya ya kwenye media tofauti pamoja na kutembelea ubalozi wa Tanzania ambao huko hapa Lubumbashi, lakini pia katika hatua ambayo alizofanya kuzunguka sehemu za gavana wa mji wa Lubumbashi. Lakini pia tumeamua tuchukue hata dakika 5 tu ili mradi tujue shabaha yake ni nini kilichomfanya yeye kuja DRC, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo alivyovifanya pamoja na mazumuni yake na shabaha yake pia kwa ujumla. Asante kwake Christian Bjorge ambaye ni CEO wa Swahili Gospel TV from Norway. Tunashukuru sana boss kwa kuendelea kupush kazi ya Swahili Gospel TV kuendelea mbele. Mimi naitwa Eveline Chadora, niko na Bordoza Mwamposa ambaye tuko naye leo hapa kama Swahili Gospel TV ambao utapiga naye story kwa pamoja.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mwamposa, karibu tena.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Asante sana.
Matumaini yangu umependa mapokezi ya hapa kwetu Lubumbashi.
Kabisa tumebarikiwa sana kuwa Lubumbashi na mapokezi tuliyopata yamekuwa ya baraka katika nchi ya DRC Congo. Ni baraka kwetu na ni furaha kwetu kwamba tumepokelewa. Maandiko yanasema nchi yoyote au mji yoyote mkiingia, wakiwapokea basi ubarikini huo mji, lakini wakiwakataa kumuta vumbi na mwende.
Kweli. Sasa sisi tumekupokea, hatujakukataa, kwa hiyo tunahitaji baraka.
Amen, amen. Ndio maana tunaibariki Kongo, tumebarikiwa na tutarudi tena. Na muda wetu wa kuwa hapa ni umekuwa mchache tangu tumefika, lakini tumebarikiwa. Tungeweza kuendelea, lakini Dar es Salaam ninasubiriwa na kazi ya kongamano.
Umeonaje mapokezi? Maybe kuna watu wanazungumza kwamba Kongo vita nini na nini, lakini je, umekutana hiyo vita? Maana tunahisi kama ingekuwa ni vita kweli labda tungekuwa tunaongea.
Ukweli ni kwamba watu wengi hawaelewi wakiwa Tanzania. Unapata mimi mwenyewe ni mara ya kwanza kukanyaga Kongo, ndio, na baada ya kushawishiwa sana na Mheshimiwa Jethro Muyombi, na haikuwa rahisi.
Kweli?
Nimekuwa Dar es Salaam, tumekuwa Tanzania. Ukisikia Kongo watu wanawaza ile wanasikia, lakini hawawazi Kongo kuna mambo mazuri sana.
Vita tu.
Kongo ni nchi nzuri sana ya baraka. Na ukweli ni kwamba tangu tumefika hapa, tumekuwa Kinshasa, tumekuja hapa Okatanga,
Katanga juu, au Katanga. Ikisema kama au Katanga maana Katanga juu.
ya Katanga juu, okay. Tumekuwa hapa kwa tangu tumekuja ambapo ni Lubumbashi, na tumeona baraka na tumeona mji mzuri, watu wazuri, watu wanaopenda Mungu, watu wenye hofu ya Mungu wako Kongo. Kwa hiyo tumesikia baraka sana, na mara nyingi tumekuwa tuko Dar es Salaam, katika watu wengi wanaotufuatilia nchi mbalimbali za dunia. Kongo imekuwa ni sehemu, kumekuwa na nchi nyingi, zipo nchi ambazo zina watu wengi wanakuja. Kongo ni moja ya nchi zinazotufuatilia pale Dar es Salaam kwenye huduma ya Arise and Shine, na watu wengi kila wiki wanafika kutoka Kongo.
Ujumbe ambao tulitafuta kuupata kutokea kwenye kanisa la Arise and Shine ambao tulitaka kujua wanatuambiaje sisi watu wa Kongo. Makanisa yetu ni mengi, baadhi ambao pia kuna watu wengine wanatoka Kongo kuja Dar es Salaam kwenye maombi, na ambao tukisikiliza kweli Mwamposa ni Mwamposa kweli.
Ndiyo.
Hujakanyaga mafuta ya Mwamposa yani ni kama vile hujaelewa chochote.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Watu wa kwanza Tanzania na Kongo huwezi kuzitenganisha. Ni watu ambao ni ndugu, ni marafiki, ni familia. Kwa sababu ukikaa Tanzania huwezi kukosa wa Kongo wengi sana.
Yeah.
Kaa Kongo wa Tanzania wengi. Leo nilikuwa ubalozi wa Tanzania, nimekutana na mambo mengi mazuri yanayohusiana Tanzania na Kongo.
Ndio.
Kwa hiyo pia pale kwenye huduma yetu siku yoyote ukifika utakuta bendera za Kongo ziko nyingi, wanabarikiwa.
Tunapepea.
Kwa hiyo Watanzania wanawapenda wa Kongo, lakini pia huduma yetu inafurahia watu wa Kongo na inawabarikiwa nao.
Na Wakongo pia wanabarikiwa na huduma. Kwa hiyo ni vitu vya baraka. Huduma, unajua makanisa, kila mtumishi ana neema yake na kila mtumishi ameitwa na Mungu ambaye Mungu amempa neema. Kwa hiyo kila mtumishi anayo neema yake. Mimi Mungu amenipa kila ambacho amenipa, lakini pia najua Kongo hapa kuna watumishi wengi wa Mungu na tunawabariki na tunawaombea. Na mimi kuja kwangu hapa ni kwamba tunajua tu kuna kazi kubwa inafanyika na watumishi wa Mungu, ndio maana tunakutana na watu wenye hofu ya Mungu katika nchi ya Kongo, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu. Kwa tunaheshimu kazi wanaoifanya.
Tutabarikiwa na nini? Tutabarikiwaje sisi ambao ni watazamaji, ambapo mimi mwenyewe nikijiweka kama mtazamaji wa Heritage, lakini tunataka kujua watazamaji wa Heritage watabarikiwaje pamoja na watu wote wanaozunguka, no matter kwenye mitandao ya kijamii au kwenye TV za kawaida au kwenye madishi tofauti.
Kama unafuatilia kwenye TV na wale ambao wanaonaga hata Heritage na kuwepo, ukifuatilia vizuri utagundua kuna shuhuda nyingi za watu wanaponywa bila kuniona. Kwa sababu nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali. Nguvu ya Mungu, unajua huu umbali tunasema ni mbali Kongo, ni tunazungumza katika lugha ya binadamu. Tunaposema kuna ukuta, tunazungumza katika lugha ya binadamu. Ndio maana hata ukienda kwenye watu tu wa giza hawa, watu wachawi, nataka kuonyesha Mungu alivyo na nguvu. Watu wa giza tu, wewe unajenga nyumba yako, unaweka gate, unaweka kila kitu, lakini usiku wanaingia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna ukuta kama huu. Katika ulimwengu wa roho kuna milango mingine. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Mungu yuko mbinguni, lakini Biblia anaitwa Jehova Shama, yuko kila mahali. Saa hii tuko hapa, Mungu yuko hapa. Shetani kazi yeye ndio huwa anazunguka zunguka, lakini Mungu hahangaiki kama shetani. Kisoma kwenye Ayubu, sasa Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Akasema nimetoka huko na humo na huko kuzunguka niangalie, lakini Mungu alikuwepo. Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo katika lugha ya imani, umbali sio tatizo. Umbali sio barrier. Hauna umbali hauzuii chochote.
Kweli.
Kwa lugha ya umbali iko kibinadamu. Lugha ya uzito iko kibinadamu. Lugha ya ugumu iko kibinadamu. Unaposema hiki kitu ni kigumu, ni lugha ya kibinadamu. Lakini kwa lugha ya Mungu hakuna kigumu.
Kweli.
Kwa lugha ya Mungu hakuna isiyowezekana. Ukisoma katika maandiko kitabu cha Mathayo sura ya 16, 19 mstari wa 26. Biblia inasema hivi, kwa wanadamu hili haliwezekani.
Ndio.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu walikuwa wanajiuliza hili mbona ni gumu? Akawaambia kwa wanadamu hili haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Ni kweli.
Na ukisoma Marko 9:23 inasema hivi, yote yawezekana kwake aaminie.
Ni kweli.
Sasa hapo kuna Mungu, kuna wanadamu, kuna aaminie.
Kuna imani ya pia.
Kuna makundi matatu pale. Kuna makundi matatu. Kuna Mungu, kuna kwa wanadamu hili haliwezekani. Kuna kwake aaminie, yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ni kwa binadamu hili haliwezekani. Sasa huyu aaminie ni nani? Ni Mungu. Huyu aaminie ni mtu aliyejiunganisha na Mungu.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ukishajiunganisha na Mungu unaitwa aaminie. Na ukiamini, imani ni signature, ni sahihi ya Mungu. Imani ni password. Kama vile baba yako anaweza kukupatia kadi ya benki, asipokuwa password na amekupa karatasi tu.
Ni kama karata tu.
Amekupa karata tu kwa sababu hakuna kitu.
Kwa kweli.
Lakini akikupa password, maana yake hela yake yote amekupa. Sasa Mungu alipotupa imani, ametupa nguvu yake yote.
Na password pia.
Yaani imani ndio password. Akupa imani, maana yake amekupa kadi na amekupa password ya account yake. Kwa hiyo imani ni password ya account ya nguvu za Mungu. Ukisoma katika Biblia, mama mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Ukisoma Biblia inasema watu wengi walikuwa wanapita na Yesu anamsukuma, hakuna kinachotokea. Lakini mama akasema, mimi nikigusa tu pindo la nguo yake nimepona. Biblia inasema alienda kwa nyuma, Yesu hakumuona, Petro hakumuona, Yohana hakumuona, lakini nguvu za Mungu zilimuona.
Zilimuona.
Kwa imani haioni mtu kwa sababu ni mweupe mweusi, inaona moyo wenye imani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaona mtu ambaye ana imani. Na ukishakuwa na imani, una password ya account ya benki ya nguvu za Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo nguvu za Mungu hazizuiliwi na umbali. Umeuliza wanapokeaje?
Mhm.
Pale ulipo, haijalishi uko wapi, hata kama uko shimoni, nguvu ya Mungu itakugusa.
Amen.
Yes.
Amen. Tumepokea.
Amen. Itakuwa ni shida.
Mm.
Ni kwamba tu hatujawaambia watu nakuja.
Lakini ndo umeshakuja sasa.
Nimekuja, lakini leo tunawaombea.
Ndo umekuja. Au ndo hujaja rasmi?
Nilikuja kwa ajili ya mpango kuangalia jinsi gani watu tunaohudumia wanapokea, lakini vile vile tupange crusade ambayo itafanyika mwaka kesho.
Ndio. Mhm. Mhm. Nikikusikiliza vizuri nasikiliza kabisa ambavyo material yanaendelea kushushika kichwani na afu pia mistari, afu pia na baraka zinaendelea kutawala. Labda tuweke hizi kwenye friji kwa sababu na imani tutarudi tena baadaye mida saa 2 usiku tutakuwa tuko pamoja na kuna mengi zaidi ambayo ulioandalia watu pamoja na waaminio.
Amen. Saa 2. Amen.
Mhm.
Tuna mambo mengi mazuri. Usiku wa leo saa 2 tutakuwa na Operation Komboa Familia.
Mhm. Kwa familia.
Operation Komboa Familia, maisha ya watu yatafunguliwa, familia zitafunguliwa.
Mhm.
Mungu anataka kuponya familia. Tunaposema familia, hatuzungumzii tu mtu na mke wake na watoto. Tunaposema familia, tunazungumzia mtu, mke, watoto, mali zao, nyumba zao, ng'ombe zao. Ndio maana inaitwa ng'ombe zao, nyumba yake, kazi yake ni sehemu ya familia.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu watu wengi hawajui kwamba kazi ni sehemu ya familia yake, adui anapiga, unakuja familia yote inalia.
Mhm.
Ukiona una gari, hiyo gari ni sehemu ya familia. Mkinunua gari, familia yote inashangilia, tumenunua. Mtu akipata kazi kwenye familia, familia yote inafurahia. Na pia akifukuzwa au akiacha kazi, familia inalia. Kwa nini? Ile kazi ni sehemu ya familia.
Mhm.
Sasa watu wa giza wanajua hicho, lakini watu wa Mungu hawajui. Kwa tunaenda kupiga watu wa giza wanaopiga familia yako usiku wa leo.
Mm.
Haijalishi nani amegusa maisha yako, usiku wa leo atapigwa na maisha yako yatafunguliwa, na chochote cha giza kwenye maisha yako kitaharibiwa kabisa.
Mhm. Amen. Amen. Amen.
Jiandae saa 2 usiku.
Mhm.
Lakini kwa wale wa Tanzania, unaposikia kipindi hiki itakuwa saa 3, tumepishana saa moja.
Mhm. Saa 3 usiku. Yeah.
God bless you.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu mtazamaji ambao ulikuwa unaifuatilia Swahili Gospel TV na pamoja haya mahojiano mafupi tu in short ambayo ilikuwa yanakujia ili mradi kuendelea kujua kile ambacho Mwamposa amekuja kukifanya hapa DRC ambapo ni Lubumbashi. Kama ulivyosikia amefurahishwa zaidi pamoja na hatua mbalimbali, maana alikuwa anajua tukisikiliza Kongo ina maana unajua ni vita tu, lakini kuna maeneo mengine hayana vita kama alivyozungumza. Lakini bwana, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Mimi naitwa Evelyn Chadora, pia nikitoa shukrani zangu zote kwa CEO wa Swahili Gospel TV Christian Bjorgi ambaye anapatikana Norway, lakini pia tuwakaribishe na nyinyi wote ambao mnaendelea kuifuatilia na kufuatilia vipindi vyetu vyote kwa ujumla. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel. Bye, kwaherini.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo. Tuna.